Pisha kwanza jitambulisho, usinishike hivyo bana, ondoka bana. Sawa, wewe fanya fujo. Ngoja bwana, ngoja bana, usitumie nguvu. Msitumie nguvu bana. Usitumie nguvu bana. Subiri, unasubiri nini wewe? Usitumie nguvu. Mnaharibu nyinyi nchi. Nyinyi mnajua maana ya kufanya hicho. Walikuwa wanatishia bunduki. Nini huyu? Mfanyie hivyo bwana. Wewe fanya fujo unataka kufanya basi. Wewe fanya
Utaharibu mambo bwana wewe. Utaharibu mambo bwana.
Tulia, tumia busara. Wewe una busara wewe, tulia. Wewe vipi?
Sasa Mwananchi la leo limeandika aliyemtishia Nape bastola kizimbani. Huyu ni miongoni mwa maofisa wa polisi wanaodaiwa kumuua mfanya biashara. Misime yazungumzia polisi kujinyonga. Sasa hii lipo tukio lenyewe linaonekana ambalo Nape alitishiwa kwa bastola ili kumdhibiti asizungumze na waandishi wa habari, na picha ndogo anaonekana Bwana Kalanje.
Yule mwamba ndio
anaitwa Kalanje.
Yule mwamba
anaitwa Gilbert Kalanje.
GK.
Sasa Kalanje walimkosa katika tukio leo. Unajua ile tukio mpaka leo hajachukuliwa hatua yoyote.
Hajazungumzwa leo. Sasa Nape baada ya pale kwanyuliwa. Kwa hiyo akawa hana namna.
Lakini hana namna. Haizuii polisi nyinyi kwa Unajua kitendo cha mtu kutolewa bastola si kitu cha mzaha.
kuchukua hatua zaidi.
Hadharani, hadharani.
Unajua hando usizungumze mzaha mzaha mambo yenu ya kihuni huni mtaani huko.
Sijasema mzaha. Lakini
au nyinyi mlitaka mpaka mtu afe ndio nini? Mimi hili tu tukio lenyewe la mtu kutolewa mashine. Unajua mashine sio kitu cha mzaha bwana. Lazima tuwe makini bwana.
Mwache chumvi atoe dukuduku.
Mimi nitoe ya maoni bwana.
Ongea chumvi.
Mtu anatolewa cha moto namna hii, sababu unakaa kimya sio kitu cha mzaha bwana.
Ndio chumvi. Ndio.
Hujawahi kuniona mimi nimekasirika namna hii bwana.
Kabisa chumvi. Sahihi. Sahihi kabisa.
Au mlitaka kama mtu afe bwana.
Tumekuelewa, tumekuelewa. Tumekuelewa.
Toa maoni bwana.
Tumekuelewa.
Kama Nape mwenyewe hawezi kujizungumzia, sisi tuko tayari kumzungumzia bwana.
Sawa
Tumeelewa. Unaweza ukawa shahidi na nini na kama hivi.
Namna gani bwana?
Ukizingatia mwenyewe ulikuwepo chumvi.
Ndio.
Ndo aliyezuia yeye.
Kabisa.
Hatujui nini kingetokea.
Ni kweli.
Almanusura tu
Almanusura.
Ni kweli.
Na Nape unajua amekaa kimya, unajua azungumziwe Nape bwana.
Yuko busy waziri, mheshimiwa yuko busy.
Nape mwenyewe amekaa kimya hivi ametulia.
Yuko
Na anaangalia tu ili jambo litadini vipi.
Ni kweli.
Kweli, sawa tumeelewa.
Sasa hapa bwana Kalanje leo amekamatwa kwa tukio jingine.
Ndio.
Tuhuma za mauaji yale.
Ndio.
Ya, yule kijana.
Lakini wakati Sio ile hapa
yumo.
Kwa hiyo bwana Kalanje huyu ni polisi kumbe.
Ni Njagu.
Kumbe Kalanje Njagu.
Kalanje
Yumo ndani
yumo katika wale waliokamatwa bwana.
Wale saba.
Wale saba wamefikishwa katika mahakama hakimu, na kwa sababu kesi yao ni inahusu mauaji hawajapata dhamana.
Kumbe Kalanje polisi. Wakampeleka Mtwara.
Unasema?
Wakampeleka Mtwara. Nape kijukuu cha Mtume. Nape kijukuu cha Sababu Kalanje chali.
Mtume.
Kalanje chali.
Na karudi pale pale Nape. Sawa ile ile.
Ile ile.
Na ndugu yangu Makonda tarehe 3 na yeye. Mahakamani. Nape yuko pale pale.
Nape yuko pale pale.
Makonda sasa hivi yuko nje ya uwanja. Ana kesi tarehe 3.
Tarehe 3.
Na kesi yenyewe inahusiana na uvamizi ule ule.
Ule.
Na Kalanje ndani.
Kalanje Kakosekana tukio lile. Kalanje kaja kukutana na tukio zito zaidi
La mauaji.
Ile Nape kaga vizuri yule.
Ile.
Tuache kwanza. Nape kaiva.
Wamatumbi wana msemo wao, wanasema nungu chibidu.
Nungu
Nongo.
Chibidu.
Chibidu.
Yaani Mungu anabadilika badilika.
Ah, Nungu Chibidu.
Bwana wa matumbi.
Nungu chibidu.
Matumbi namna gani?
Mungu anabadilika badilika.
Mungu abadilika.
Yaani Mungu anabadilika badilika yani.
Anakuwaje?
Nungu chibidu. Sio kama hivyo. Kwamba Nape katolewa bastola, yule jamaa hajulikani alipo, leo tunamuona huyu hapa. Nape karudi pale pale.
Kumbe chagu.
Yule pale hivyo.
Unaenda kuhangaika huko na dunia.
Kumbe alikuwa kusini huko.
Nungu chibidu.
Kumbe aliondoka mjini akawa yuko kusini.
Nungu Chibidu.
Baada ya shughuli.
E bana, ukilipata gazeti la leo la Raia Mwema limeandika kuhusiana na Lowassa alazwa ICU Muhimbili. Gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Ehe, sasa lenyewe limezungumza pia na msemaji wa Muhimbili.
Ndio.
Yeye alipoulizwa na gazeti la Raia Mwema, yeye akasema kwamba hawezi kulizungumzia na kumtaka mwandishi wa Raia Mwema azungumze na familia yake.
Familia.
Lowassa.
Sasa utasoma gazeti la Raia Mwema
Mungu amjalie kupona haraka.
kama ni kweli basi Mungu
Atie mtia nguvu.
Amjalie apone haraka.
atie nguvu.
Na kwa namna nyingine tena nyingine nimeiona ambayo si ya kawaida sana.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Nimeona watu wengi sana wakimtakia pole na kupona haraka Professor J.
Professor J ndio. Ndio. Hiyo ni sawa. Watu wengi mitandaoni wanamtakia, naye kulikuwa na taarifa pia hali yake na kama ni hivyo basi tunawatakia
Amelazwa na amelazwa. Basi wote tutatakia. Basi wote.
Wote tunawatakia kupona haraka.
sisi tuko
Kupona haraka.
Maana kwa namna kipekee wote ni watu maarufu kwenye ulingo wa
nao kabisa kabisa
Sana, sana.
siasa.
kabisa.
Tunanyamvua na kunyumbulisha.
Ndio. Bana, kumbe mahakamani bwana imeenda barua nyingine ya kujiuzulu Ndugai. Sasa gazeti la Raia Mwema linasema Ndugai aibua mapya, barua nyingine ya kujiuzulu yaibuka kortini.
Yaani nyingine ipi?
Nyingine kivipi?
Sisi tunaijua ile iliyoandikwa na maandishi
Makubwa, herufi kubwa yale.
Sasa hapa tunaona gazeti la sasa hii sijui ni ipi sasa.
Hiyo ni ipi?
Herufi ndogo alafu paragrafu mbili tu.
Hii herufi ndogo alafu paragrafu mbili tu.
Paragrafu mbili fupi.
Au hii ni ya nani?
Alafu job umeelewa? Hebu ichungulie vizuri, wewe una macho ya kuona vizuri.
Hii ndio ile. Sio ile ibara hii.
Hii ipi sasa?
Hebu angalia signature yake.
Hiyo nyingine.
Tazama signature.
Signature ya nani?
Signature na.
Hebu ipitie maana unajua wewe unaona.
Ile ni ya kwake inavyoonekana.
Wewe
Hii sio ile bwana.
Kwa sababu unaijua wewe ile maandishi makubwa wewe.
Maandishi makubwa. Mimi nimeona iko kwenye kompyuta kabisa, haijaprintiwa.
Sasa hii iliyokwenda mahakamani tena ipi tena?
Lakini kumbukumbu namba ni ile.
Maana unajua kwenye kumbukumbu namba
Kuna vitu vingi pale vya kuangalia, kumbukumbu namba. Hebu tazama.
Hebu tutauliza watu wa ndani
Tutauliza unaona bwana.
Tunanyamvua na kunyumbulisha.
Tuongee na watu wa ndani watatusaidia kutupa.
Tupate ithibati kidogo.
Taarifa za ndani kabisa, zile za ndani kabisa.
Usikute ndugu yangu wanambatia kashaingizwa chaka. Washamlisha tango pori akapambana nalo mahakamani huko.
Bwana.
Tunanyamvua na kunyumbulisha.
Kwa hiyo barua hii wewe unaijua wewe ni ile ya maandishi.
Nyingine.
Ile maandiko makubwa, elfu kubwa.
Hii yenye maandishi madogo wewe hujawahi kuiona hii.
Hiyo sijawahi kuiona.
Na hatujui ipi ni halali. Tutauliza watu wa ndani, ndio alivyosema Gerard. Watu wa ndani watatueleza.
Tutauliza.